Za saizi ndugu mtazamaji wa Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Baraka. Mtangazaji wako niite Hope Lameke. Leo nimekuletea kipindi kizuri ambacho kina kufanya ujue magumu ya wengine na shida za wengine. So kipindi hicho kinaitwa Sauti ya Wanyonge. Kipindi hichi kitakufanya ujue mengi na mengi usiyoyajua. Basi katika kona kona zangu nimekutana na mzee mmoja ambaye analea watoto watano pasipokuwa na mke, nikimaanisha mwanamke wake ni marehemu. Na mazingira na kaa na wale watoto ni mazingira magumu sana. Tunataka support yako. Usisahau kwamba ni Sauti ya Wanyonge. Fuatilia mengi utayapata katika kipindi Sauti ya Wanyonge.
Ndiyo, ndapo naishi na watoto hapa, na ndio maana nilikuwa naomba pengine mtu anaweza msaidia chochote kile kama vile unga, kitanda, juu ya kulisha watoto wakilala fasi mbaya hivi, magonjwa nayo inazidi kuwaeremea sana.
Yako mzee.
Nzuri kidogo.
So unaitwa nani?
Kiza Kandolo.
Oh, unaitwa Kiza Kandolo. Mzee Kiza Kandolo. Pole bili.
Ine na obakana manga na maisha bano bana banile nabo. Achana lutoshika ntinusuka chibili chisatu. Binanga abano bana ine nabo ano shike bene anjaidie na shikini etibile.
Pole sana. Sasa mzee, kweli inaonekana una matatizo sana, na afu nikikutizama una maswali mengi ambayo sio na majibu. So mzee, ni miaka ngapi aiza miezi mingapi tangu kifo cha mke wako?
Nishakuwa mwaka na nusu.
Oh, sasa mwaka na nusu unaishi peke yako tu, na nikitizama pembeni naona watoto wote wa kwako na wale kule.
Hao wote ni watoto niliachiwa na mama mzazi, na niko nao hapa, ndio tunaishi hapa.
Tangu kipindi mke wako afariki na mpaka leo, kwa maana yapita mwaka, unasema unaonaje maisha ya kuishi mwenyewe tofauti na gisi ulikuwa na mke wako? Huoni kwamba inakukosti sana na kugharimu?
Ndiyo, vinanisikitisha sana, mtu hawezi kuishi peke yake, lakini kwa wakati na namna ya kuishi ndo ilibidi.
Pole sana mzee wangu. Sasa hawa watoto wanaishije, wanasomaje? Kwa sababu inaonekana bado wadogo, lakini katika siku zinakuja hapo mbele watatakiwa waende shule na mavazi, vingine vitu kadhalika, kula nini, unawalea aje? Kwa sababu unaonekana hata kazi una, na katika mazingira unaishi ni mazingira mabovu sana mzee wangu. Unaishi aje? Yani maisha yako ikoaje?
Mimi sina kazi, ina maana naishi tu hivi hivi tu. Nyumba yenyewe wakati wa mvua inavuya sana. Kwanza wakati wa jua nayo nyumba iko chini sana, inauzi watoto sana na joto. Bio bibi munga aina abana bose umuchunge, bana bose bangaia na umuchunge shikilile nobalela bile ine mwenyewe shikilile na ubakana kabisa manga longe manga.
Pole sana mzee. Sasa kama una kazi wanakula aje? Kwa sababu hapa jijini Baraka kama una kazi huwezi kuweza kulisha watoto kama na hao watano wote.
Ndiyo, hiyo namna ya kulisha watoto ndio inanihangaisha sana. Tunabangaiza bangaiza, leo tunakula juu nisaidia siku zimoya kwenda kushamba kulimiana, na wakati nilipotoka kwenye shamba kurudi nasikia maumivu na mwili ushaniacha sana hivi, nachoka sana na namna ya kuwatafutia. Wakati ninaporudi tu nakuta tena magonjwa na mimi nahangaika sana, mimi kuumwa, watoto kupenda kula, sasa hivyo yote nahangaika sana.
Kwa hiyo pana kipindi ambacho ulikuwa unajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini unakutanisha mwili unakuwa unazofika sana na magonjwa, ikatokea kipindi ukaacha masuala ya kilimo kwa sababu ya mazofu ya mwili, sio hivyo?
Ndio vile ndo madhaifu yakaingia na magonjwa kwangu mimi, na hiyo ndo tatizo ninayo. Nitawalisha namna gani? Wakati kipindi nilikuwa naenda kushamba, nawaletea muogo, naletewa sombe, naletea lengalenga vya vile. Sasa mwili nao uisha niacha, nashindwa sasa namna ya kuwalea hao watoto.
Sasa mzee, kipindi mama ambaye ni marehemu alizaa watoto, kipindi alipokufa, so sorry, lakini kanda kwa nakukumbusha mbali, alikufa na nini na kipi haswa kilimutuma mpaka akakifikia kipindi cha kufa?
Mama yao alifariki na magonjwa hii asili asili, walimpatia sumu akataabika, na namna ya kutafuta ilinisinda kumtibia nikashindwa, ndo alikafariki hivyo.
Oh, kwa hiyo walimpa sumu ndo niseme. Hicho kitu nakielewa kwa sababu huku kwetu Kongo masuala ya sumu ni kawaida. Inakuwa ni vitu ambavyo vinakuwa vinatembea sana katika maisha ya binadamu, wanakuwa wanapana sumu sana. Sasa kipindi alipopewa sumu, hata kidogo amkijusha kumbebea hospitalini nini?
Hospitali nako ni namna ya malipo ikatushinda, tutenda namna gani kumtia kwenye matibabu, lakini havikuwezekana juu ya kukosa sasa namna ya kumtibisha na hela zikawa ndogo, ndo akafikiria kufariki hivyo hivyo. Ibina ngai abibyo ndundunya lwa Mungu iyo nange anlole bibyo na ule onda wateliche bano bana aba wateliche nose ule osona mamalinga mangeni misaidia lumbakani oche bano bana anasaidia ene niyenshi na malinga mangeni nibo ule os umwihungwa eti mzazi eti ine ona bana malinga misaidia no bana porque ba ule babe na afya angene baishi bangene basome bange mangu ombele batunaya bana watelicha ine ngine sawa nike nibo imani ma obakana ni obakana hano na imani mushe na bano bana ile bangene ni ilala byasona byose bile ni ma Mungu yo na manya byose.
Ningetaka kuuliza kama mtu anataka kusaidia, unaweza taka wakusaidie nini? Aiza unaweza taka wakufanyie nini?
Ile lomba kuli obakana lwa manga bano bana yose inasaidiwa ine nasho wakilwa mpaka fashi ilala yemu obakanya ine ilya lemu obakanya ine ngali nchu basaidia ine ilala juu ya bano bana imwe matela basaidia ine ila yose banasaidia ine nashukuru hiyo mpaka shile niboni muchagulia ule unasaidia nibo ambi itu fulani nose nyumba yako ne ngulo namba manjanja anamba nyumba lwa obakana bi byose bya obakanya ine na ule wose na malinga mi obakanya ine anobakanya anasaidia ine nose mpaka kuchangana bina obakana.
Kwa hiyo unaweza kutaka wakusaidie manjanja, sijui kitanda cha kulalia na sehemu ya watoto kulia, sijui masufuria nini. Sio hivyo mzee?
Ndivyo masani, chungu, kitanda, manjanja, namna ya kujifunika hata blanketi, yote hiyo ni inaweza kushukuru tu.
Naomba utusaidie, hatuna cha kukula.
Kama mnasikia watoto wanasema kwamba tangu juzi hawajakula, wanaomba msaada ya kula. So tuna mwingine kama kuinukia hivi, unasemaje na mtoto mzuri?
Unaomba mtusaidie, hatuna cha kukula.
Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, tunafika mwisho wa kipindi chetu kizuri cha Sauti ya Wanyonge. Tunaomba support yenu kwa wote ambao mnatusikia na kutufata, kwa sababu mzee huyu anaonekana na matatizo sana. Kama unaweza kuwa na manjanja, chumvi, bunga, viatu vya kuvalisha watoto, nguo, big up sana, tunaomba support yenu. Asante.